Wakulima kwa pamoja, bei tumezisikia na tumezielewa. Kwa bei tulizozisikia tunauza, tunauza.
Asante. Kwa majina naitwa Nura Juma na Ndonde, ni mkazi wa kijiji cha Makitikiti. Mimi nimekubaliana na usemi wa mkurugenzi ila sijamuelewa. Hoja yangu mimi anifafanulie kwa dola Marekani anauza bei gani ili tujue na sisi tunaenda kuuza kwa bei gani. Unatuambia leo si Vietnam, si Ivory Coast wapi wanazalisha tani milioni 1. Je, kwa nini hao wasiende kununua kwenye tani milioni 1 wanakuja kununua kwenye korosho kidogo? Kama wataki kuanzia leo wasiendelee kununua korosho zetu, watuachie au watuelekeze tuoke wenyewe tukauze huko zinakotakiwa zilizookwa, sio kuonekana wao wananunua wanaenda kutuuzia sisi. Hatutaki, tunataka tuoke wenyewe, watutafutie huko ili tukauze wenyewe zilizookwa na.
Ni biashara huria kati ya mkulima na mnunuzi, wanakutana kupitia kwenye mnada. Mnunuzi anatoa bei yake, mkulima anaweza akakubaliana au akakataa ile bei. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mkulima kukubaliana na bei kama hajaridhika, kwa sababu ile ni mali yake. Kwa hiyo wakulima wanazingua, hajakubali kuuza, ni maamuzi yao ya kimsingi kabisa. Kwa hiyo hilo halina shida, ni maamuzi yao, wamekataa kuuza ni sawa, kwa sababu wao ndio wenye mali. Sisi tunaendelea kufuatilia mwenendo wa minada, jukumu letu kubwa.